Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Nam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye kijiwe cha michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo ndani na nje ya nchi, kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa. Kama wewe ni mdau kindakindaki wa michezo, hususan mpira wa miguu aka soka ama kabumbu, basi bofya alama ya dole gumba kama ishara ya kusapoti mpira wetu uweze kusonga mbele zaidi. Maoni yako pia ni ya muhimu sana, tuambie unatufuatilia ukiwa maeneo gani na utuambie nini maoni yako juu ya taarifa hii tuliyokuletea. E bwana, leo Malecom tunakuangazia michezo ambayo imepigwa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC, ambapo tunaona michezo 8 imepigwa ilipotimu saa 10 kamili jioni na viwanja 8 tofauti tofauti vimeweza kuwaka moto, huku mechi kubwa ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na wengi ni mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa KMC Complex ambapo imewakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, na mechi nyingine ni mechi ambayo imepigwa katika viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambapo mechi hiyo imewakutanisha Dodoma Jiji akiwa mwenyeji dhidi ya Dar Young Africans. Na michezo hiyo imeisha kwa timu zote kupata matokeo yale ambayo zinastahili kupata, na tuseme asilimia kubwa ya timu zote zimeshaaga mashindano kwa maana kumaliza msimu, kwani zimetimiza tayari mechi 30, huku zikibaki timu mbili tu ambazo na zenyewe zina muda wowote kwa maana ya tarehe 25 zitakamilisha mzunguko huo, na timu hizo ni Simba Sports Club pamoja na Dar Young Africans, ambapo tunaona wao ndo wenye mechi 29 kila mmoja, huku msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukionyesha kwamba Dar Young Africans akiendelea kubaki kileleni pale akiwa na point 79, Simba akiwa na point 78, huku Azam FC akiwa na point 63, Singida Black Stars anakuwa ni timu ya namba 4 ikiwa na point 57, Tabora United akiwa timu namba 5 akiwa na point 38, JKT Tanzania anashika nafasi ya 6 akiwa na point 36, huku Mashujaa FC akiwa na point 35 nafasi ya 7. Coastal Union anashika nafasi ya 8 akiwa na point 35, akiwa amefungana na Namungo FC akiwa naye point 35, lakini yeye anashika nafasi ya 9 kama ilivyo kwa KMC ambaye naye ana point 35 akiwa nafasi ya 10. Na kwenye point 35 hapa tunaona ni timu 4 zimefungana, Mashujaa, Coastal Union, Namungo pamoja na KMC. Tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Pamba Jiji wakiwa wamejikusanyia jumla ya point 34, sawa sawa na Dodoma Jiji ambao wana point pia 34, ikiwa wanatofautiana tu magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa upande wa timu ambazo zipo katika playoff, namba 13 ni Tanzania Prisons, namba 14 ni Fountain Gate, huku wale ambao wameupa mkono wa kwaheri ligi kuu mpira wetu kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kagera Sugar na Ken Gold wameshashuka daraja, huku Kagera Sugar akiwa na pointi 23 na Ken Gold akiwa na jumla ya pointi 16. Huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya timu zote kumaliza mechi zao za ligi, huku zikisalia mechi moja tu ya Young Africans na Simba Sports Club. Hivyo tunaona tayari aliyebaki amebaki, aliyeshuka ameshuka, na aliyekwenda playoff naye anasubiri kikombe chake. Hayo ndo yale ambayo Malecom tumekuletea kwa sasa. Tuambie ukiwa unafuatilia haya ukiwa maeneo gani, na utuambie chama lako hapo ni chama gani na lipo nafasi ya ngapi. Tuambie maoni yako pia kuelekea mchezo wa dabi, mechi moja iliyobaki ya kumaliza msimu. Wewe ungependa timu gani ishinde? Kama ni mnyama kwa maana ya ubaya ubwela, ama ni Dar Young Africans wazee wagusa achia twende kwao. Basi Malecom tunakuahidi wewe mdau wetu wa Malecom, ukisubscribe na kubofya alama ya kengele utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zile ambazo tunaziweka kwa ajili yako, kwani tutakuletea dondoo moja baada ya nyingine kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo ambao itapigwa siku ya tarehe 25 mwezi huu wa sita, huku pia tukikuletea dondoo mbalimbali za rekodi ambazo zimewekwa katika ligi kuu Tanzania bara NBC. Rekodi mbalimbali sehemu ya kuzipata ni hapa hapa Malecom. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine, bye bye.